Bana official.
Yes, mambo fresh.
Mambo anasemaje?
Da, nashukuru Mungu.
Mechi umeiona Simba Sports Club ukiwa na shemeji imemalizika. Matokeo sio issue. Simba maionaje uwanjani?
Matokeo kweli sio issue, lakini performance ya Simba ipo chini, labda sijui Rwanda nilikuwa naiona inacheza chini ya kiwango, nikahisi labda Steven Barker anaficha kiwango chake, labda atakuja kukifumua hapo baadaye. Lakini huu ni dirisha la usajili. Elewa kwamba mchezaji anapocheza vibaya anaweza akaachwa muda wote na anaweza akasajiliwa mwingine muda wote. Kwa hiyo nilivyoona timu pinzani ya Simba inacheza kwa juhudi sana, kwa sababu wale pia nao wako katika usajili, na nikaona Simba nao kwenye usajili, lakini kwamba kila nikiangalia Simba naona sioni mifumo ya kufumua kusema kwamba tunatafuta goli ama tunatafuta kitu gani. Nilikuwa naona zii sana. Simba imecheza chini ya kiwango, chini sana. Kwa hiyo kitendo cha kucheza chini ya kiwango, hata mashabiki zao wanaona kwamba timu yetu sasa hivi sio nzuri. Unamwona kwamba Dumbia ni striker ambaye alikuwa anatarajiwa kuja kuonesha maajabu katika Simba Day ama katika pre-season, lakini Dumbia unamwangalia unaona bado anabaki na goli, anapiga nje, anajikwaa. Kwa hiyo unakuta performance yake iko chini. Na
Shemeji, vipi wewe? Mechi Simba umeionaje?
Kwanza sina furaha. Tulitegemea leo tunatoka na furaha. Kama unavyotuona tumependeza, tumevaa uzi umetupendeza. Tulikuwa tunataka na matokeo yawe mazuri, tushinde ili tufurahi zaidi. Kwangu mimi walivyocheza leo wachezaji wa Simba hawajanifurahisha. Hata kama ndo kikosi kwamba eti unaficha silaha, unaficha mbinu, sio kwa leo. Kwa sababu gani? Siku kama ya leo inatakiwa tupate furaha mpaka tunaondoka majumbani. Sio tunaondoka hivi tukiwa tuna masikitiko. Tuna mechi tarehe 12. Inatakiwa tuonyeshe mpira. Ukishashinda leo hata kichwani mwako unakuwa na ile hamasa kwamba yeye kwamba tumeshinda, lakini hivi kila mtu kwa kweli leo katoka hana furaha.
Official, yes. Mimi kuna kitu moja nataka tukiweke sawa hapa leo. Baada ya kutrend ile siku ya juzi kati hapa kuhusiana ile issue, watu kwanza nataka nijue kwanza kwa upande wako nini kilitokea baada ya zile video kusambaa?
Ya, ilitokea kila mtu aliona ile video, ni kwa sababu kwamba vile nilivyoongea ndio uhalisia wangu na vile nilivyoongea ndio nilikuwa nimemaanisha. Mimi sinywi pombe, sijai kunywa pombe tangu nazaliwa. Kitu ninachokiongea mimi kinanitoka katika moyo. Kwa hiyo nilichokiongea ni kipo sahihi kwangu na watu wamekipokea. Watu wengine wamepongeza, wengine wamekashifu. Kila mtu na uelewa wake. Nilichokisema ni kwamba sisi influencer hatununuliwi jezi wala tulipwe na mtu, lakini baadhi ya matawi yetu ya Yanga Afrika wanasema sisi tunalipwa, tunalipiwa hadi kadi, na hicho kitu ni cha uongo. Tunalipa wenyewe pesa. Leo mfano Simba Day, kiongozi gani wa Yanga mimi kanipa hela nije Simba Day? Ina maana hela nimeitafuta mwenyewe, nimekuja mwenyewe. Kwa hiyo watu wasifikirie kwamba sisi influencer tunapewa pesa ama kadi tunalipiwa ama tunanunuliwa jezi. Sisi tunajitutumua wenyewe, tunatumia gharama zetu wenyewe. Hatujalipwa na mtu na wala hatutaki hizo shobo. Tunafanya kazi wenyewe kama tunavyojua.
Sawa. Shemeji, baada ya zile video kusambaa, wewe kwenye akili yako nini kilikuja?
Mimi nimeona kaongea ukweli kwa sababu siku zote anakuambia mtu anaongea ukweli mpe haki yake. Kama mtu aliona labda pombe, labda mwingine anaweza kusema kwamba huyu amelewa, sijui nini, mwingine anakuambia chawa, lakini sio uchawa. Yaani huyu kaongea uasilia kwamba sisi mashabiki tunajitoa kama hivi unavyotuona, tunagharamia vitu kibao. Huyu hapa sister yangu ametokea mkoa wa Mtwara Masasi, ametumia nauli 100,000, bado hajala, ana jezi, ameenda saluni, kila kitu kafanya. Kwa hiyo huwa tunajigharamia wenyewe. Kaongea kitu cha ukweli, inatakiwa na watu fikirie na sisi my friends.
Sister mwenyewe huyu hapo, sija kusema sister yangu umjui.
Kwa hiyo sasa kauli yako ni nini sasa kuelekea mechi ya kesho?
Kuelekea mechi ya kesho ni kwamba Yanga unajua ni timu nzuri.
Bwana kiongozi vipi?
Safi bwana.
Naona mambo sio mambo.
Aise, unyama ni mwingi kwa kweli. Maana kwa unyama ambao Simba wanauonyesha kwa kweli ni mwingi.
Lakini mnaondoka vichwa chini.
Hapana, hapana, mpira upo. Vijana wanaonyesha mpira utachezeka, maana mpira unaenda kwa njia ambazo zinatakiwa. Ndio.
Mpira unaingia kwa njia ambazo zinatakiwa.
Njia zinazotakiwa, mpira unachezwa sio kwa kupiga piga, mpira unapigwa.
Kwenye njia tumeona hata kama watafanya vibaya leo, ila mpira upo.
Kwa hiyo nyinyi shida yenu mpira uingie upigwe kwenye njia.
Njia mpira utachezeka sana.
Shida yenu mpira uchezeke.
Sisi mpira uchezeke, pasi milioni, pasi nyingi.
Shida muone pasi nyingi. Unaongezea nini kiongozi?
Yeah, yani in fact mpira ni mchezo wa wazi. Na mara nyingi unapoanza na mwanzo mbaya kama sasa hivi tumetanguliwa na goli moja, maana yake ile inatoa chachu kwenye benchi la ufundi kwamba kuna kitu kinatakiwa kiongezeke. Kwa hiyo namna tulivyoanza, mimi I don't think kama ni mbaya sana. Lakini hilo inatupa motisha kwamba tunatakiwa tujipull zaidi, tuongeze nguvu, kuna maeneo fulani tufanye vizuri zaidi, wachezaji wachangamke sana, lakini at the end tutakuja kufanya vizuri. Naweza nikakutolea mfano ndugu zetu wa Dar es Salaam Young Africa, kuna kipindi fulani kwenye tamasha lao na wenyewe pia walianza kwa kufungwa, sisi tulishinda, lakini mwisho wa siku wao wakaondoka na ubingwa. Kwa hiyo kumbe inawezekana kabisa kwamba ukawa na mwanzo mbaya alafu mwisho wa siku ukamaliza vizuri.
Kwa hiyo shida yenu nyinyi mpira upigwe.
Yani issue sio mpira kupigwa kwa sababu hii
Pasi mzione zinatembea.
Timu haijaenda pre-season brother, kitu cha kwanza unatakiwa uelewe. Alafu kuna maingizo karibia matano. Umeshanifahamu. Kwa hiyo kocha yuko anapambana kuhakikisha kwamba anatengeneza chemistry ya team, watu wazoeane, mwisho wa siku watengeneze matokeo. Na huo ni mchakato ambao unaweza ukafanyika ndani ya siku moja au siku mbili. Umeshanielewa. Alafu timu imetoka kwenye mashindano ya CECAFA. Kwa hiyo maana yake ilibidi tu kocha push. Ndio maana wenzetu wanakuwa na zile pre-season kwa ajili ya kwenda kujifunza. Lakini sisi kama kawaida ikabidi tuingie kwenye timu kabisa kuhakikisha kwamba tunasukuma mambo kama
Ndugu yangu, watu wa Simba wanasema kwamba wameridhika na mpira umepigwa. Kwa maana boli limetembea.
Kwani ngao ya jamii lini baba?
Unasema?
Kwani ngao ya jamii lini tunauliza?
Tarehe 12.
Tarehe 12.
Haelewi hata swali mwanangu, haelewi hata swali. Kashachanganyikiwa na burudani.
Tunauliza kwa sababu tunaamini kwamba Simba Day imeisha na Simba amefungwa 1-0. Umeelewa? Tunaamini Simba amefungwa goli moja. Sisi tunachosema leo ilikuwa ni kitchen party. Kesho ndio shughuli yenyewe. Kwa hiyo tunawaomba wana Yanga mje hapa, mje mumuone Peter Shalulile.
Sikia brother, kuna kitu gani kipya nyie kesho mtakitoa?
Kwanza
hichi ambacho kimeonekana leo, kuna kitu gani kipya nyie mtakitoa?
Kipya ni kwamba tunawaomba wana Yanga wote mje muone kikosi kipya cha Yanga Afrika ambacho tumesajili msimu huu, kwa sababu tuna mtu anaitwa Shehe Ibrahim Tule, jitu mwitu msitu, namba 9 bora kuwahi kutokea Afrika. Leo tumemwona Dumbi hapa dakika zote 90 amepata 1 against 1, ameshindwa kuscore. Timu kama hii ndugu zangu, mimi niwaambie msimu huu Simba asiposhika nafasi ya 6.
Simba kiasi kwa kwenda Simba inapanda, Simba inapanda, Simba inashuka.
Umeona sasa? Wana Simba wanailamu Simba yao. Sasa mimi Yanga nifanyaje?
Yanga tarehe 8 tarehe 12
Mimi sasa na uelewa mpira. Mimi hapa na uelewa mpira.
Nipishe naye aongee kidogo jamaa. Weka pembeni. Kama utamjibu hoja yake.
Kile sio kikosi cha kuifunga Yanga tarehe 12. Sisi kila siku watongopea, kila siku watotea sisi.